Geza hiyo ni kwenye mikwaju ya penalti, hicho kitu sikioni.
Ndio.
Niliamini mechi itaisha kwenye dakika 90 na watu watapitia shida, kwa sababu timu zote zina wachezaji wazuri.
Ndio.
Yaani kikubwa ni atakayeamka vizuri, atakayetimiza majukumu ambayo amekabidhiwa na mwalimu wake, anaenda kuperform kwenye level kubwa, na ndicho ambacho kimetokea. Ukiangalia namna ambavyo Young Africans wamefungwa, wamereact kama timu kubwa. Ukiangalia mechi za Real Madrid ukiwatangulia wao wanabaki kwenye utaratibu wao ule ule, hawaondoki kwenye formula ambayo wao wamekuja nayo kuanzia mwanzo wa mchezo. Ukiwatazama Ahali vile vile ni watu ambao wana react kutokana na kile kinachotokea, wana react kutafuta matokeo ila hawabadilishi plani yao ya mchezo. Hichi ndo ambacho kimetokea pia kwa Young Africans leo, wametanguliwa ila bado hawakuonyesha ile kupaniki, hawakuonyesha kuwa wana pressure yoyote ya mchezo, wamebaki kwenye njia yao na kilichotokea kila mtu amekiona. Quality ya wachezaji wa Yanga iko kwenye daraja kubwa sana. Mimi nilizungumza kabla hata games ambazo Young Africans wamezicheza, sijui Simba, Azam na watu wengine wote. Nimesema msimu unaoanza watu watapitia shida kubwa sana. Zile tano tano ambazo watu wamefungwa msimu ulioisha huenda zikaongezeka kwa sababu ya ubora ambao Young Africans wako nao, alafu wameongeza watu wengine wenye ubora zaidi kwenye timu yao. Kwa hiyo naamini shida itawakuta watu wengi, sio ambao imewakuta tu. Ukiwaangalia Azam, ukiwaangalia Kaizer Chiefs walikutana na shida hii. Augsburg ndo watu pekee ambao waliweza kuendana na pressure ya Young Africans, ila timu zingine zote zimeshindwa. Ukiangalia mechi ya Simba wamejitahidi kwa nafasi yao, ila bado walipoteza mchezo. Kwa hiyo naiona Young Africans ambayo itaenda kuisumbua sana ligi kuu ya Tanzania. Hichi ambacho kimetokea leo kwa Azam ni picha kwa watu wengine kuelekea kwenye ligi. Namna ya kucheza na Yanga inakuhitaji uwe aggressive dakika zote 90 za mchezo, usiache eneo lolote likabaki wazi, kitu ambacho kimewakosti Azam aina ya mfumo ambao wameingia nao kipindi cha kwanza ndio yalikuwa mateso yao, kwa sababu ukiwaachia Yanga mpira eneo la katikati ya kiwanja ni watu wana madhara makubwa.
Ndio.
Namna ambavyo Stephane Aziz Ki anacheza, namna ambavyo Pacome Zouzoua anacheza, namna ambavyo Max anacheza, ni watu ambao unaona tu wana rotate kwenye eneo la katikati, alafu kwenye flanks unamwona mtu kama Boka anaenda anafanya anachokitaka, Kwasi anafanya anachokitaka, crosses zinapigwa, penetration passes zinapigwa. Kwa hiyo mimi naamini Azam ambayo imecheza kipindi cha kwanza ilitambua makosa yake, na ndio maana kipindi cha pili hawakurudia walichokifanya. Ukiangalia kipindi cha pili plus sub walizozifanya, unaona kabisa game ikawa kwenye balance nzuri, namna ambavyo wanaondoka kutoka golini kwao kwenda kwa Young Africans, njia unaziona za mpira, ila kipindi cha kwanza hicho kitu ulikuwa unakikosa. Ukiondoa goli ambalo walilifunga Faisal, sidhani kama kuna tukio lingine lolote ambalo limewapa Young Africans pressure. Matukio yote yalikuwa yanaishia katikati ya uwanja, wamepoteza mpira.
Wanachukua.
Kwa hiyo mimi na hii naitoa tahadhari tena na narudia tena, timu zinazoenda kucheza na Young Africans inatakiwa kujiandaa kiakili, inatakiwa kujiandaa kimwili, kwa sababu ni watu ambao wana press dakika zote 90 za mchezo na ni watu ambao wanafanya zile interception sehemu ambayo inatakiwa kufanyika. Kuna time wanakuacha na mpira wako ukiwa kwenye zoni yako, huenda wasije kufanya pressing ya aina yoyote kwa kuacha upige pasi usogee kwao.
Ndio.
Ukivuka line ya katikati ndo unaanza kuona Prince anakufuata, Pacome amekuja, Azizi anakuja nyuma yao.
Anakuja.
Kwa hiyo ukidelay kutoa pasi, ukipiga pasi mbovu wameinasa na wako vizuri kwenye transition, ukigeuka na mshangaa Boka kwenye kibendera. Kwa hiyo Yanga wana timu bora kwa sasa kwenye nchi hii, kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki. Sidhani kama kuna timu inatamani kuja kukutana na Young Africans hii, sidhani kwa hii quality ambayo inaonekana mpaka sasa hivi. Ukija na timu yako hakikisha kuna vitu unatakiwa kuvifanya.
Yeah.
Passing iwe bora, namna ya kuitoka pressure ambayo Young Africans wanaileta kwenye timu yako.
Ndio. Ndio.
Ukikosa hivyo vitu viwili utaenda kuadhibiwa, kwa sababu sasa hivi Young Africans wana strikers ambao wana njaa ya magoli.
Wanakuja kama nyuki.
Nimeona Mzize kuna kitu ameboresha, dribbling yake sasa hivi imekuwa nzuri, passing imekuwa nzuri, namna ya kujiposition nimeona hicho kitu.
Hiyo positioning yake naona ni nzuri sana.
Yes, hicho kitu kimeanza kubadilika kwa Mzize. Unajua zamani alikuwa anajiposition ila alikuwa hawezi kuwa clinical, ila sasa hivi naona kuna baadhi ya vitu anaanza kuvibadilisha. Kuna sehemu haikuhitaji kupiga, tengeneza mazingira watu wapige. Kuna sehemu haikuhitaji kudrive, mpe mtu mpira, tembea, nenda kwenye nafasi, mpira utakukuta. Angalia goli ambalo analifunga, alikuwa na uwezo wa kwenda na kama ambavyo amezoea kwenda, ila akamuona Chama Ka release mpira. Chama kamuona kwenye njia, kamwekea taratibu kabisa, kachagua mahali pa kupiga mpira, kamaliza kazi. Kwa hiyo mimi naamini hichi ambacho kimemkuta Azam pia kinampa alert kwamba kwenye mashindano ya kimataifa quality ya Yanga ndo quality unaenda kucheza nayo kule. Hakuna watu ambao utaenda kucheza nao wana quality sijui ya Mashujaa. Timu za hivyo utakutana nazo kwenye hatua za mtoano, ila ukifanikiwa kwenda group stage, hichi unachokikuta kwa Yanga ndo kipimo ambacho utakikuta kule, kwa sababu Young Africans ambaye aliqualify kwenye group stage alikutana na huo moto. Yaani kuna mechi unashinda, ila unaona kabisa nimeshinda na nimeteseka. Ameenda kukutana na Mamelodi Sundowns, unaona approach ya game ilivyokuwa tofauti na Yanga ambao sisi tumeizoea inapishana na wewe, ila amechukua muda wake, amekaa nyuma, anaisoma game, anafanya mashambulizi ya kushtukiza. Kwa hiyo Azam alichokutana nacho leo, alichokutana nacho kwenye mechi ya Wydad Athletic inampa picha kwamba mashindano ya Afrika sio mashindano rahisi. Pia kuelekea kwenye ligi anatakiwa ajiandae vizuri.
Na Ajipange. Dakika 26 pale. Asante wote ambao mko pamoja na sisi.